Ulikuwa ni uuaji wa kwanza katika historia ya mwanadamu. Kifo kilichotokana na wivu na chuki iliyotunzwa moyoni. Bwana Mungu akamwita Kaini na kumuuliza, "Yuko wapi Abeli ndugu yako?" Kaini akajibu kwa maneno ya kutojali, "Sijui. Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?" Lakini Mungu alimwambia, "Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi." Na kutoka hapo Mungu akamlaani Kaini. Ardhi isingemletea mazao tena kwa urahisi, na Kaini akawa mtu wa kutangatanga duniani. Lakini hata katika hukumu hiyo, Mungu hakumwacha bila rehema. Mungu akaweka alama juu ya Kaini ili asiuawe na mtu yeyote. Ishara ya kwamba Mungu bado hudhamini uhai hata wa mhalifu na kwamba rehema daima inatangulia adhabu. Hadithi ya Kaini na Abeli inatufundisha mengi. Mungu hutazama moyo wa mtoaji, si tu zawadi. Wivu na hasira visipotulizwa hutuzalia maangamizi. Mungu huonya kabla ya dhambi, lakini uamuzi ni wetu. Na hata pale tunapoanguka, neema ya Mungu bado huangaza njia ya kurejea.